Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 10, siku ya Ijumaa 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema mambo 8 ya kupaisha sekta ya maji 2024 2025. Mambo 8 ya kupaisha sekta ya maji 2024 2025. Lakini ACT Wazalendo yakemea kura feki uchaguzi. ACT Wazalendo yakemea kura feki uchaguzi. Sababu idadi ndogo matibabu ya watoto kifafa bayana. Sababu idadi ndogo matibabu ya watoto kifafa bayana. Lakini mwalimu mbaroni tuhuma za kumbaka mwanafunzi wake. Mwalimu mbaroni tuhuma za kumbaka mwanafunzi wake. Samia aagiza kuelekezwa masharti uwekezaji. Samia aagiza kuelekezwa masharti uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan aagiza kulegeza masharti ya uwekezaji. Lakini utata waibuka sakata la nyumba milioni 50 kuuzwa kwa milioni 3. Utata waibuka sakata la nyumba milioni 50 kuuzwa milioni 3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Inaendelea kwa kina ukurasa wa 3, upata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ndani ya gazeti la Nipashe, habari kubwa ni mambo 8 ya kupaisha sekta ya maji. Hiyo ndio habari imechukua nafasi kubwa kwenye magazeti nchini Tanzania, kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira linaanza na habari inayosema kampeni ya Kikoba Digital yazinduliwa. Kampeni ya Kikoba Digital yazinduliwa. Profesa Mkenda atekeleza mitaala na unakwenda kuleta matokeo chanya. Huyo ni Profesa Mkenda asema utekelezaji wa mtaala unakwenda kuleta matokeo chanya. Hiyo ni habari ukurasa 16 wa gazeti lako la Majira. Lakini mwelekeo wa Rais Samia, matumizi ya nishati safi ya kupikia unahitajika nguvu za pamoja. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Lakini kuna habari inayosema athari za kimbunga Hidaya balaa tupu. Athari za kimbunga Hidaya ni balaa tupu, ni pamoja na mafuriko. Majaliwa anika hatua zinazochukuliwa na serikali, ya mwaga misaada 4,000 waokolewa, kaya zaidi ya 7,027 za athirika. Lakini TANAPA yahamasisha upigaji kura mbuga Serengeti, mlima Kilimanjaro. TANAPA yahamasisha upigaji kura mbuga Serengeti na mlima Kilimanjaro. Ndugulile kupeperusha bendera ya Tanzania WHO. Ndugulile kupeperusha bendera ya Tanzania WHO. Rais Samia agiza mradi wa Liganga na Mchuchuma uanze. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Rais Samia agiza mradi wa Liganga na Mchuchuma uanze. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inasema uzinduzi kiwanda, Samia akerwa na urasimu asema. Uzinduzi wa kiwanda, Samia akerwa na urasimu asema. Masharti ujenzi viwanda yalegezwa, lakini aeleza mikakati uchumi wa kisasa. Lakini kuna habari inasema mbaroni kwa kumlawiti mtoto wake wa miaka 9. Mtu mmoja mbaroni kwa kumlawiti mtoto wake wa miaka 9. Madisi, madasi na madedi simamieni haki. Huyo ni Biteko atoa neno kuambia madisi na madedi na madasi kusimamia haki. Lakini NHIF yarudisha dawa 178 kwenye kitita. NHIF yarudisha dawa 178 kwenye kitita. Lakini serikali kuajiri walimu 12,000 2023 2024. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi ya leo linaandika rais aagiza sasa viwanda visomane. Rais aagiza sasa viwanda visomane. Apiga marufuku uchumi wa kusafirisha malighafi nje. Apiga marufuku uchumi wa kusafirisha malighafi nje. Watu 81 wathibitika walikuwa ndani ya jengo lililoporomoka. Ni wapi huko? Basi pata gazeti lako la Uelekeo kwa habari kwa kina. Lakini Samia atoa zawadi kila jimbo visima vitano. Samia atoa zawadi kila jimbo visima vitano. TCB yaanzisha vikoba vya kidigitali. Au ni TCB Tanzania Posta Benki waanzisha vikoba vya kidigitali. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Rais Samia ampa rungu Profesa Kitila. Rais Samia ampa rungu Profesa Kitila, amtaka kukamilisha mchakato wa mwekezaji mradi wa Liganga na Mchuchuma. Azindua kiwanda cha kuunganisha magari makubwa cha Santam Corporation Limited jijini Dar es Salaam. Lakini kiwanda hicho kinatarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya 18,000 kwa Watanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari inayosema Wizara ya Maji sasa kuanzisha gridi ya taifa. Wizara ya Maji sasa kuanzisha gridi ya taifa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Ni kiwanda cha kuunganisha malori kutoa ajira 2050. Lakini wauguzi watakiwa kula kiapo cha kutoa huduma bora. Wauguzi mahospitalini watakiwa kula kiapo cha kutoa huduma bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. ACT Wazalendo watangaza vita dhidi ya kura feki. ACT Wazalendo watangaza vita dhidi ya kura feki. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Watafiti watakiwa kubuni vyanzo vya mapato. Watafiti watakiwa kubuni vyanzo vya mapato. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe ukurasa wa mbele inaandika Dr. Mwinyi ateua viongozi. Dr. Mwinyi ateua viongozi, utahiza kusafirisha mahujaji zaidi ya 2000. Lakini Dr. Samia viwanda vya kufungua uchumi wa nchi. Dr. Samia viwanda vya kufungua uchumi wa nchi. Hiyo ni habari gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari asubuhi ya leo, gazeti bora kabisa linaandika habari inasema Aweso, Wizara ya Maji imekuwa mfano kwa nchi zaidi ya 50. Wizara ya Maji imekuwa mfano kwa nchi zaidi ya 50. Rais Samia akaribisha wawekezaji zaidi nchini. Mchengerwa ataka kiapo kwa wauguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Mchengerwa ataka kiapo kwa wauguzi. Lakini Kassim Majaliwa, serikali inaendelea kutoa misaada kwa waathirika wa kimbunga Hidaya. Serikali inaendelea kutoa misaada kwa waathirika wa kimbunga Hidaya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, kurasa mbele inaandika hatimaye mawasiliano yafunguka. Hatimaye mawasiliano yafunguka ni Lindi huko baada ya mvua kuharibu barabara. Lakini Waziri Mchengerwa awataka wauguzi kula kiapo cha kutoa huduma bora. Rais Samia, wakati wa kuwekeza ni sasa. Huyo ni Rais Samia Suluhu baada ya kuwa amefanya uzinduzi wa kiwanda cha kuunganisha malori. Sasa sema huu ndio wakati wa kuwekeza. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lipa kwa matokeo ya paisha Wizara ya Maji kimataifa Aweso. Lipa kwa matokeo ya paisha Wizara ya Maji kimataifa. Huyo ni Aweso. Hilo ni gazeti ya Tanzania Yetu. Lakini gazeti la Dira, Rais Samia amsha mchakato mradi wa Liganga na Mchuchuma. Rais Samia amsha mchakato wa Liganga na Mchuchuma. TCB yazindua Toboa na Kikoba. TCB yazindua Toboa na Kikoba. Majaliwa, serikali itawasaidia walioathirika na kimbunga Hidaya. Magari ya abiria yaanza safari Lindi Dar es Salaam baada ya kukwama siku 6. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Dira kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo. Kwenye michezo kuna habari inayosema Mgunda, vijana wana uwezo. Huyo ni Pep Guardiola mnene. Mgunda asema vijana wana uwezo. Lakini makamu wa rais wa Yanga Arafati mkurugenzi mpya PBZ. Makamu wa rais wa Yanga Arafati awa mkurugenzi mpya wa PBZ. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ukurasa wa michezo. Huyu apokea uteuzi kutoka kwa Rais Mwinyi. Lakini Katumbi, Yanga itatisha Afrika. Huyo ni Katumbi, bosi wa Mazembe asema Yanga itatisha barani Afrika. Mtibwa yaona mwezi ya ichapa Tabora United goli 3-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Yetu kwenye michezo inaandika Simba yamalizana na Azam kwa Mkapa, yaichapa goli 3-0. Mtibwa Sugar yazinduka, yaichapa Tabora United goli 3-0 Manungu. Lakini kimataifa, Silva ataka Man City imweke wazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo, Simba ya wafuta machozi mashabiki. Simba ya wafuta machozi mashabiki, yaipiga Azam 3-0, yafikisha pointi 56. Lakini Mtibwa Sugar gari limewaka.
Yaichapa Tabora 3-0 Manungu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Mwanahabari. Na tukiangazia gazeti la Taifa Tanzania na lenye Simba yaichapa Azam yafufua matumaini ya ubingwa. Gamondi atamani kutangaza ubingwa mapema. Ihefu yaambulia suluhu kwa JKT Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Na gazeti la Wamachinga linaandika Arafati mkurugenzi mpya benki ya PBZ. Arafati Haji mkurugenzi benki mpya ya PBZ. Simba ya inyuka Azam 3-0. Mtibwa ichakaza Tabora. Hizo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe lenyewe ni milioni 300 za mbakisha Kibu Simba aipiga chini ofa ya Yanga, pande mbili za kubaliana mkataba wa miaka 2 na mshahara. Gamondi awapa neno wachezaji wake. Gamondi awapa neno wachezaji wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo linaandika Simba ya Ijilamba, Simba jilambia lambalamba za Azam. Ahmed Ali amtoa Gamondi tuzo za makocha bora. Ahmed Ali amtoa Gamondi tuzo za makocha bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti la Tanzania Leo linaandika Yanga yaanza maandalizi ubingwa wa 30. Yanga yaanza maandalizi ubingwa wa 30. Kaa tulia, hii ndiyo Simba ya Mgunda. Kaa tulia, hii ndiyo Simba ya Mgunda. Boli litembee, akichapa Azam goli 3-0. Lakini Majira, kwenye gazeti la Majira linaandika Simba ichapa Azam 3G. Mgunda hadhihirisha umwamba. Makamu wa rais wa Yanga ateuliwa kuwa mkurugenzi wa benki ya PBZ. Mtibwa Sugar yazinduka ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Majira ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.